Bidada anaitwa Loleta anamdharau mume wake kweli kweli, yani kiasi ambacho analala nje ya nyumba yao, na siku inayofuata akirudi nyumbani anamwambia mume wake anataka pesa. Mume wake akimwambia anaondoka na kwenda kulala tena alikotoka. Hii kitu ilimuumiza sana mshikaji. Mwamba akipambana kumpigia simu, bidada anakata. Mwamba ikafikia hatua ikabidi kumshirikisha rafiki yake. Rafiki yake akamwambia achane naye, awe anaenda zake kwenye magenge, ananunua wanawake, anaenda kuenjoy nao. Basi Mwamba akainunua hii piskali akaenda kulala nayo. Ebana, mchizi show aliopewa alijikuta amekorea kweli kweli yani, na akampenda huyu bidada. Unajua ni nini kilitokea? Fuatilia mwanzo mpaka mwisho ujue ni nini kilichotokea ndani ya mzigo. Lakini kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bofya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mitiririko ya kazi zote kali tunazoziachia kila siku. Ebana, na wakubali sana zaidi ya sana mashabiki zetu. Endeleeni kutufuatilia, muendelee kuenjoy siku hadi siku. Twende tukaenjoy na simulizi tamu kweli kweli. Movie inaanza, tunakutana na mrembo anaitwa Batife. Sasa hapa amerudi nyumbani, hali ya mama yake sio shwari kabisa. Ikabidi kumpa pole pale mama yake na kumwambia kwamba Mungu atamsaidia atapona tu. Basi bi mkubwa akamwambia binti yake kwamba usijali mwanangu, naamini kabisa pia Mungu atakutendea neema, utapata kazi siku sio nyingi. Najua una ndoto za kuwa mtangazaji mkubwa sana hapa mchini, na naamini kabisa hiyo neema inakaribia kufika kwako na Mungu lazima atakuona tu mwanangu. Batife akamwelewa mama yake. Tunatizama upande mwingine, tunakutana na huyu mwamba yuko zake ofisini, yuko busy na majukumu, anaitwa Davis. Sasa akiendelea kupambana pale, mara ghafla simu yake ikaita. Kupokea ni mke wake ndo anampigia, anaitwa Loleta. Sasa Loleta akamwambia kwamba babangu, nimeshaivisha chakula, naomba uwai tupate chakula kwa pamoja. Mwamba akamwambia kwamba nikwambie kitu kipenzi, leo nimebanana sana na kazi, naomba tufanye siku ya kesho. Kesho nitajitahidi niwahi kutoka ili nije tupate chakula kwa pamoja, ila jioni tutakuwa wote mama yangu, nakupenda sana. Tunarudi huku nyumbani kwa kina Batife. Sasa Batife kajipiga picha pale kama zote, after hapo nini kaziposti kwenye akaunti yake ya TikTok pamoja na WhatsApp. Yaani binti anafanya biashara ya kujiuza, kwa anajipiga picha za utupu, anaposti, atakayempenda amcheki kwenye namba aliyoandika hapo chini. After hapo nini anaenda kufanya business. Sasa akiwa hapa, mara ghafla akaja mdogo wake, ikabidi kumpongeza pale na kumwambia kwamba dada, leo umependeza sana. Batife akafurahi sana, akamwambia mdogo wangu umependeza pia na nakupenda sana. Huku kwa Davis karudi nyumbani, mke wake hayupo, ametenga hapa msosi na nini, ikabidi kumpigia simu pale na kujaribu kumwambia wae nyumbani ili wapate chakula kwa pamoja. Lakini cha ajabu zaidi, mke wake anamkatia simu. Mwamba akashindwa kuelewa, huyu kakutwa na nini? Basi ikabidi kupotezea tu. Baada ya siku kadhaa kupita, leo Mwamba anatoka zake kazini, anamkuta Loleta hapa nyumbani. Ikabidi kumuuliza ulikuwa wapi na mbona upokei simu zangu? Loleta akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu kipenzi, kilichonileta hapa nahitaji unisaidie naira milioni 10. Kama unazo nipatie nikafanyie mambo yangu. Mwamba ikabidi kumaindi, akamwambia nimekuuliza kwanza ulikuwa wapi na hujanijibu, lakini pia ni juzi tu nimekupatia naira milioni 2, sijui hata unaenda kufanyia nini. Binti akamwambia sikiza nikwambie kitu Davis, kama pesa unayo nipatie, lakini kama hauna mimi nasepa ndani kwako. Mwamba akamwambia mimi sina. Binti akamwambia okay sawa. Akamwaga pale na nini, wewe akasepa zake. Mchizi akashindwa kuelewa, hivyo mke wangu akakutwa na nini? Mbona kama simuelewelewi siku hizi? Imefika hatua anaonyesha dharau kiasi hiki kweli? Hiki tulimuuma sana mshikaji. Baada ya time kupita, tumeona Davis akiwa zake baba na mshikaji wake, ikabidi kumuelezea kila kinachoendelea kwenye ndoa yake. Rafiki yake akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu ndugu yangu, mimi ndo maana sijaoa, maana wanawake wa sasa ni jau kweli kweli, yani mimi sitaki kujipa stress mwisho nipate magonjwa ya moyo bure. Nachokifanya mimi, nina pesa yangu, napita mitaa ya kati, nachukua totos, naenda nayo ghetto, nazagamua. After hapo kila mtu anapita zake hivi, maisha yanaendelea. Masuala ya wanawake haya ndugu wangu yatakupasua kichwa. Sikiliza nikwambie kitu, kwani mwanamke ni mmoja mwanangu? Hebu acha utoto mwanangu, afu mimi nakuona mjanja sana. Wewe sikiliza, nitakuonyesha viwanja. Nenda chukua mtoto mzuri, peleka ghetto, chapa fimbo kama zote, maisha mengine endelee. Acha kabisa kumwaza wewe mwanamke. Upande wa pili kwa kina Batife, Maza Mjengo kaja kudai kodi yake. Sasa Batife akajaribu kumbembeleza na kumuomba kwamba mama yake ni mgonjwa kwa sasa wavumilie tu, lakini mama mwenye nyumba katoa siku chache tu, akija akute pesa yake, na akikuta hakuna pesa yake wataama humu ndani. Hii kauli ilimuumiza sana bidada, ikabidi kumind mama mwenye nyumba. Mdogo wake akajaribu kumtuliza pale, lakini binti hataki kuelewa kabisa.
Akamwambia mama mwenye nyumba kwamba asijali, atapambana kisha anampatia pesa yake, kwa maana Yesi ana roho mbaya, hakuna noma, yeye atapambana, atampelekea pesa yake. Basi mama mwenye nyumba akamwambia sawa, mimi naondoka zangu, nikirudi nataka pesa yangu. Mdogo mtu akajaribu kumtuliza dada yake na kumwambia awe mpole tu, nyumba ni ya watu hii, tukileta jeuri tutafukuzwa muda wowote ule. Batife akamwambia mdogo wake kwamba usihofu ndugu yangu, kila kitu kitakuwa sawa tu, nitapambana nihakikishe unasoma na nitalipia kodi, usijali wala nini, kila kitu kitaenda sawa kabisa. Kwa upendo sana akamkumbatia dada yake. Sasa mida ya night night tunamuona Davis akiwa anazungumza na mke wake, anamwambia kwamba tafadhali babe, naomba uje nyumbani na nimekumisi sana, na ukifika milango yote nimeacha wazi, nipo chumbani na kusubiri. After hapo nini, mwamba akajitupa kitandani. Upande wa pili huku tunakutana na huyu bidada hapa. Huyu binti kwenye akaunti yake anayoposti mambo yake anaiita Smile Queen 99. Sasa kumbe mchizi alikuwa anawasiliana na huyu bidada na alimpa maelekezo yote bila kujua. Yeye akaa anahisi anawasiliana na mke wake. Basi binti akafai kweli kweli, akajiandaa chap chap na nini. After hapo nini akatoka akaenda nyumbani kwa mshikaji. Kweli bana, alivyofika hapa milango yote ipo wazi, akaingia moja kwa moja mpaka chumbani. Advertise ya kwanza akachukua kinywaji akanywa, kisha akapanda hapa kitandani. Kilichofuata ni nini? Kapanda juu na kuanza kuichambua kama karanga. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, mshikaji amezinduka pale, pombe zimemwisha. Cha ajabu zaidi anaangalia hivi, amelala na mwanamke, tena mwanamke mwenyewe hamfahamu kabisa. Mshikaji akapiga kelele za kutosha yani, binti akakurupuka na kumuuliza kuna nini? Shida nini? Mwamba anapiga kelele, maana mchizi hana kumbukumbu kabisa kama aliita mwanamke yote humu ndani. Ikabidi kumuuliza, we ni nani na umefuata nini ndani kwangu? Bidada akamwambia, we vipi? Sikiza nikwambie kitu, time imeenda sana na mkataba wetu umeshaisha. Naomba unilipe pesa yangu mimi nisepe. Mwamba akamwambia, pesa yako? Pesa yako gani? Na nani alikuleta humu ndani? Binti akamwambia, sikiza nikwambie kitu, ulinipigia simu we mwenyewe na ukanipa maelekezo na tumefanya tulichokifanya, naomba naira 100,000 mimi nisepe zangu. Mwamba akamwambia, naira 100,000 nani akupatie? Binti akamwambia, oya, nitakupiga na konkonko yangu hii, hautaamini kabisa. Nipe pesa yangu mimi niende. Mwamba akawa mbishi pale kutoa pesa. Sasa humu ndani ikawa ni mzozano. Bidada akamwambia, unanipa pesa yangu unipi? Mwamba akasema sitoi hata 100. Binti akamwambia okay sawa, naona hujui akili yangu vizuri. Akamkamata pale machupi. Mwamba akaona oh, huyu dem kaamua sija akanifumua humu ndani, nikaona aibu kwenda hata ofisini. Akachukua pesa akampatia. Bidada akasepa zake kwa hasira sana. Akamwambia siku nyingine usinitafute, sipendi wateja wasumbufu kama wewe. Mwamba akamwambia kwenda mwana kwenda, nani akutafute tena wewe? Basi binti alitoka kwa hasira sana humu ndani. Akiwa anatoka hapa nje anaongea peke yake, mlinzi akashangaa, huyu binti vipi? Mbona anaongea peke yake? Alipojaribu kumzuia, bidada akampushi huko. After hapo nini akasepa zake. Basi Davis kwa hasira sana akamfuata mlinzi akamzaba makofi pale na kumwambia kwamba huyu binti aliingiaje ndani kwangu na wewe uko hapa getini. Mlinzi hakuwa na cha kujitetea, maana kipindi binti anapita mlinzi mwenyewe hakuwepo getini. Mwamba akamwambia kwamba nakupa onyo la mwisho, siku nyingine ukirudia mchezo kama huu nitakufuta kazi. Sasa kipindi mshikaji anaondoka, mlinzi akajikuta ameropoka. Hiyo yote ni umaraya wako tu mwenyewe, afu nalalamikia mimi. Mwamba akamwambia unasemaje? Hapana bosi, nasema nitakuwa makini na kazi yangu. Mchizi akasema wewe rudia tena nikuonyeshe. After hapo nini mwamba akaingia ndani, mlinzi akaendelea kumind pale. Baada ya time kupita, Loleta akaja. Alivyokuja akakutana na Eleni ambazo sio Eleni zake kabisa. Ikabidi kumind mshikaji na kumwambia kwamba kumbe ndo tabia ambayo huwa unaifanya eh? Mimi nikiwa sipo humu ndani unaleta wanawake zako. Sikiza nikwambie kitu baba, kuanzia leo mimi na wewe basi tusitafutane tena yani. Mshikaji alijaribu kumbembeleza Loleta, ila Loleta hakutaka kabisa kumuelewa. Kwa hasira sana akasepa zake. Kipindi mwamba anamfuata akimbembeleza, rafiki yake naye akaingia. Basi Loleta hakutaka kabisa kumsikiliza mshikaji, alisepa zake. Mwamba ikabidi kuketi chini na rafiki yake na kumwelezea situation nzima iliyotokea. Rafiki yake ikabidi kumuuliza, kwani huyo demu ulimnunua wapi mwanangu? Mshikaji akasema mimi kiukweli sijui, nilikuwa nimelewa sana. Nimejikuta tu naamka asubuhi na kutana na mwanamke kitandani kwangu. Hivyo sielewi hata kilichotokea. Basi rafiki yake ikabidi kumpa pole pale. Upande wa pili huku tunakutana na bidada sasa akiwa anarejea nyumbani. Mara ghafla akapigiwa simu. Batife ikabidi kupokea, kuna mtu akawa anampongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Basi akaambia hakuna shida, nashukuru pia. Baada ya hapo akakutana na mdogo wake hapa.
Ikabidi kwenda naye moja kwa moja mpaka ndani. Sasa wakiwa hapa, Batife akawa anamwambia mdogo wake kwamba usijali, nitapambana nihakikishe kila kitu kinakuwa sawa kwenye maisha yako. Ninakupenda sana mdogo wangu. Siku iliyofuata Davis akiwa zake nyumbani hapa, rafiki yake akampigia simu na kumwambia kwamba oa, jioni tutoke basi, twenzetu chimbo moja hivi tukaangalie Totos ili tuenjoy maisha yetu. Davis kabidi kumkubalia pale rafiki yake, maana kwa sasa ana mawazo sana, hivyo anatamani naye apate mtu walau ampunguzie upwilu pamoja na stress alizokuwepo nazo. Sasa alipofika kwenye hili dangulo, Davis akashangaa kweli kweli kumuona Batife. Basi ikabidi kumuita pale na kuzungumza naye. Akamwambia vipi, leo nahitaji kukununua. Batife akamwambia kwamba tatizo lako ni moja tu, una pesa lakini ni baili sana, lakini pia ni msumbufu, sipendi usumbufu wako. Kama leo unaninunua asubuhi kukikucha tu, nipe changu nipite zangu hivi. Mshikaji akamwambia usijali, ule usumbufu uliojitokeza hautajirudia tena. Binti akamwambia basi poa, utanipa naira 20,000. Mchizi akamwambia poa, hakuna noma, ingia ndani ya ndinga tusepe zetu. Rafiki yake naye akawa ameshapata piskari yake pale, au wakasepa zao. Mchizi akamwambia Batife kwamba sikiza nikwambie kitu, leo nataka unipe burudani ya kutosha, yani yeye nataka ni enjoy mpaka nisahau shida zote nilizokuwepo nazo. Kama ni pesa nitakulipa zaidi ya mara mbili. Binti akamwambia usijali baba, hiyo ndo kazi yangu mimi. Basi mwamba akaketi kwenye kochi, bidada akasogea karibu pale, pole pole akaanza kucheza nayo. Mwamba ni miguno tu inasikika. Baada ya masaa machache kupita, show ikawa imeisha, Batife akalipwa pesa zake, ndo huyo akarudi maskani. Sasa huku nyumbani mama yake anamwombea mwanaye kweli kweli, yani na kumwomba Mwenyezi Mungu amtangulie binti yake kwa kila kazi anayoifanya, aitie neema na baraka ili aendelee kufanikiwa zaidi. Sasa ile mama anasema amina, binti naye anajibu amen, na iwe hivyo mama yangu. Siku iliyofuata Davis alikuwa zake nyumbani. Sasa kausingizi kakaka amempitia pale, akaa anamuota tu mtoto wa kike. Alivyokurupuka akajikuta amemmisi sana, ikabidi kumpigia simu rafiki yake na kumwomba amtumie namba za yule binti, kama vipi amcheki aibuke geto, maana amemmisi kweli kweli, sio kwa vibe alompatia jana. Rafiki yake akamwambia mna kesi rafiki yangu, na kutumia hizo namba chap kidogo. Basi akamtumia pale namba. Mchizi akamcheki mtoto wa kike, mtoto wa kike akaibuka geto. Sasa binti alipofika hapa akawa anamwambia mshikaji kwamba vipi, unataka kunitoa kafara nini? Mwamba akamwambia hapana, kiukweli vitu ulivyonifanyia jana usiku vimenifanya nikumisi sana na ndio maana nimekucheki tena. Binti akamwambia nyie matajiri nyie, mimi nawajua vizuri kabisa, huwa mna michezo ya kututoa kafara, lakini kwangu hautaweza kabisa, maana mama yangu kila siku huwa ananiombea na kumwomba Mungu haibariki kazi yangu. Hivyo kama kuna jambo lolote baya una plani kulifanya kwa ajili yangu, umefeli. Mwamba akamwambia sikiza nikwambie kitu, sina jambo lolote lile baya nalofikiria kwako zaidi ya vibe tu ulionipatia jana usiku, na sasa nataka tena unipatie na nitakulipa zaidi ya pesa ndokulipa jana. Binti akamwambia hamna shida, hiyo ndo kazi yangu. Bidada akapiga goti pale chini, kama haitoshi basi mwamba ikawa ni mazoea yake. Leo mida fulani hivi ya night night, binti akaibuka geto. Sasa mchizi akawa ameandaa pale mazagazaga na msosi na nini, kisha akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, hivi vyote nimevifanya kwa ajili yako, nilikuwa na ombi moja tu, ukae na mimi takriban wiki moja, nahitaji kulala na wewe. Binti akamwambia kwamba unajua mimi biashara yangu najiuza kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo nikikaa na wewe wiki moja, kuna baadhi ya wateja wangu nitawaferisha, hivyo itakuwa ngumu kwangu. Mwamba akamwambia sikiza nikwambie kitu, nitakulipa pesa nyingi sana, tafadhali nahitaji uwepo wako humu ndani. Binti akamwambia basi sawa, ngoja nirudi nyumbani nikamuage mama, maana si unajua nina mama tu na nisipomuaga itakuwa ni mbaya sana. Mchizi akamruhusu. Binti akarudi mpaka nyumbani. Alipofika hapa akamkuta mama pamoja na mdogo wake wakiwa wameketi hapa. Basi Batife ikabidi kumwelezea mama yake na kumwambia kwamba kuna tajiri mmoja amempenda kweli kweli, yani anataka akakae naye nyumbani kwake. Mama mtu alifurahi sana, akaambia mwanangu, hakika Mungu anajibu maombi, naamini kabisa huyo mwanaume amekupenda na hakika lazima atakuoa. Binti akasema baraka unazoniombea kila siku ndizo hizo sasa zimeanza kuonekana. Basi binti akabeba begi lake moja kwa moja akaja kwa mwamba. Basi Batife alivyofika tu akataka wakiwashe. Mwamba akamwambia hapana, usiwe na haraka mama, mimi ni wako tu, ngoja kwanza nikakuandalie mazagazaga fani, after hapo nini tutakiwasha tu. Basi binti alishangilia kweli kweli, yani haamini macho yake, bilionea mkubwa kama huyu leo hii anataka kae naye ndani ya wiki moja. Akahisi kabisa hii ni bahati, lazima aitumie. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, bidada akaja jikoni huku akamkuta mchizi anaosha vyombo pale.
Akamwambia naomba nikusaidie. Mwamba akamwambia usijali mrembo wangu, vyote nafanya kwa ajili yako. Basi binti akafurahi sana, zikapigwa stori kama zote. Sasa katika stori mwamba ndo akagundua kwamba huyu binti ni msomi na ana elimu kubwa kweli kweli, na isitoshe anaongea lugha ya Kiingereza vizuri kabisa. Na kilichomshangaza zaidi, aligundua kwamba binti ana uwezo wa kutangaza habari vizuri mno, yani ni mwanahabari. Basi mwamba akafurahia sana. Akamwambia kwa nini umeshindwa kutafuta kazi? Binti akasema nimepambana kweli kweli kutafuta kazi, lakini imekuwa ngumu kupata, ila naamini ipo siku Mungu atanibariki nitapata kazi tu. Basi bana, baada ya time kidogo kupita, rafiki yake akawa amekuja hapa nyumbani. Mwamba ikabidi kumkaribisha pale na kumtambulisha kwamba kuanzia sasa humu ndani nitakuwa nikiishi na huyu binti takriban ndani ya wiki moja. Basi rafiki yake akampongeza pale kwa hatua nzuri aliyochukua. Baada ya hapo ikabidi waketi pembeni wapige story kama zote. Davis akamwambia rafiki yake kwamba kiukweli siku nilizokaa na huyu binti nimejikuta namuelewa sana, hakika natamani awe mke wangu. Rafiki yake akamwambia sikiza nikwambie kitu Davis, hawa ni maraya tu wanajiuza. Endapo ukijichanganya kuingia nao kwenye ndoa utakuja kujuta. Kuna siku utarudi nyumbani ukute kapora kila kitu, nyumba imebaki nyeupe, ndipo utakapojua maraya sio watu. Wewe jambo la msingi ishi nao, wape chao, wapite zao hivi. Mambo mengine ya maabu unaotaka kuleta yatakutokea puani. Bas bana, maisha yakaendelea humu ndani. Leo mchizi akiwa anakula, binti anamfanyia masaji pale. Yaani mwamba anajikuta anampenda sana huyu mtoto wa kike. Sasa binti yeye anajua yuko kibiashara na anafanya kazi yake kwa umakini sana, ili siku nyingine aitwe tena aendelee kupata maokoto. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda humu ndani, kila mmoja akajikuta anaanza kumpenda mwenzake. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, leo hapa nyumbani kuna huyu mzee hapa ameingia. Sasa binti ikabidi kumpokea kwa heshima. Mzee akajitambulisha na kumwambia kwamba mimi ni baba yake na Davis. Basi binti alifurahia kwelikweli kumuona. Upande wa pili huko ofisini kwa Davis alikuwa akipiga story na rafiki yake. Mara ghafla akaingia Loleta. Leo Loleta kaja na mikwara kweli kweli, yani ana mahaba kama yote. Sasa mchizi naye kashamuondoa kabisa kwenye moyo wake, ikabidi kumkataa pale. Binti akamwambia, sikiza nikwambie kitu, mimi nakupenda sana na hapa nilipo nina ujauzito wako, una miezi 2. Mwamba akashangaa, hii inawezekana vipi? Mimi nawe tushaachana, hiyo mimba vipi tena? Binti akamwambia, sikiza nikwambie kitu, kipindi naachana na wewe tayari nilikuwa na ujauzito wako, hivyo kaa ukijua mimi ni mama kijacho. Basi mchizi kabidi kumkatalia pale, lakini binti akafosi. After hapo nini, akaondoka kwa mikogo sana. Alivyotoka tu Davis akamwambia rafiki yake, sikiza nikwambie kitu, huyu mwanamke ni muongo, kuna kitu tu anakitaka kwangu, hiyo mimba sio ya kwangu kabisa. Rafiki yake akamwambia, mimi nakuelewa, cha msingi inabidi uwe makini, mchunguze utaujua ukweli. Mida ya jioni jioni, Davis anarudi nyumbani, anashangaa kumkuta baba yake. Sasa hapa ndo tunagundua Davis na baba yake hawaelewani kabisa. Davis kabidi kumwambia baba yake kwamba umefuata nini nyumbani kwangu? Mzee akajaribu kumbembeleza pale mtoto wake, lakini Davis hakutaka kabisa kumwelewa. Akamwambia mzee wake atoke ndani kwake. Mzee akajaribu kumuomba Davis walau waongee. Davis akamwambia mimi naongea nini na wewe eh? Ulinitelekeza mimi na mama yangu mpaka mama anakufa, wewe upo nyumbani umetutelekeza. Sasa hivi unanifuata nini? Sitaki kukuona, toka ndani kwangu. Mzee akamwambia sikiza nikwambie kitu Davis, mama yako kipindi anaumwa kuna changamoto ilitokea baina yetu, na yeye alinitaka nikae mbali na maisha yake. Hivyo mimi kwa kuhofia afya yake ilinibidi nikae mbali naye, imradi tu akae sawa, afya yake ikirejea kuwa sawa nitarudi nyumbani tuzungumze naye. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, kipindi nipo mbali naye Mungu alimpenda zaidi. Naomba unisamee mwanangu. Lakini Davis hakutaka kabisa kumsamee baba yake, zaidi tu ya kumuomba aondoke ndani kwake. Baada ya masaa machache kupita, tunamuona Davis akiwa amekaa na bidada hapa. Basi mwamba ikabidi kumsimulia historia nzima ilivyotokea. Binti akamwambia, sikiza nikwambie kitu Davis, mimi nimekaa chini na baba yako na amenieleza kila kitu. Tafadhali naomba msamehe, maana yeye anadai mama yako ndo aliyotaka yeye aondoke, na mzee anadai aliondoka kwa ajili ya usalama wa mke wake, na kuomba Davis msamehe baba yako. Lakini pia binti ikabidi kumsimulia historia ya maisha yake. Akamwambia, hapo unaponiona baba yangu mimi nishampoteza, nina mama tu na mama yangu ni mgonjwa, lakini pia nina elimu, nimesoma, nina taaluma ya uandishi wa habari, lakini mpaka sasa nimekosa kazi, imenibidi tu nijiuze ili mradi nilishe familia yangu na nihakikishe mdogo wangu anasoma vizuri kabisa. Lakini sio kwamba napenda, sipendi kabisa, na kila siku naomba Mungu anijalie nipate kazi, niachane na kazi hii. Basi Davis alimuonea huruma sana, ikabidi kumpa pole. Binti naye ikabidi kumpa pole Davis. Baada ya hapo Mtoto wa kike akaanza kumfanyia massage pale mchizi, walau akili yake ikae sawa. Baada ya hapo kilichofuata ni nini? Ni mambo ya kiutu uzima. Watu walipelekea na stiki za kutosha, yani ni milio tu na miguno. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Davis akiwa chumbani kwake hapa anataka kukiwasha na mtoto mzuri, mara ghafla Loretta akaingia. Akamwambia mchizi kwamba sikiza nikwambie kitu, mimi ni mama Kibendi na hiki kibendi ni cha kwako, nimerudi ndani ya nyumba yangu, hivyo nakuomba huku chini, nina mazungumzo na wewe. After hapo nini akatoka mle ndani. Mwamba ikabidi kunyanyuka na kumfuata hapa sebreni. Mama Kibendi akamwambia Davis, sikiza nikwambie kitu, wewe ni baba wa mtoto wangu, nakupenda sana, na kuanzia leo hii nimerudi kwenye maisha yako. Davis akamwambia sikiza nikwambie, mimi na wewe tushamalizana, sikutaki, fanya maisha yako, sijui unanielewa, na huyo mtoto mimi sio wa kwangu, mpeleke kokote kule unakokujua. Binti akamwambia humu ndani mimi sitoki, baba wa mtoto ni wewe, nimpeleke wapi? Ndio nishamleta kwao, humu ndani mimi sitoki, umenielewa baba eh? Kuanzia leo hii kaa ukijua wewe ni baba wa mtoto wangu, humu ndani sitoki. Sasa mshikaji ikabidi kurudi huku chumbani. Binti baada ya kugundua kwamba Davis mke wake amerudi tena ni mjamzito, ikabidi kukusanya vilago vyake ili asepe zake. Davis ikabidi kumuelewesha na kumwambia sikiza nikwambie kitu, mimi yule sio mpenzi wangu tena, tushaachana, kila mtu akashika njia yake, tafadhali usiondoke. Binti akamwambia sikiza nikwambie kitu Davis, yule mwanamke anakupenda sana na isitoshe amekubebea kiumbe chako, na kuomba niache mimi nirudi nyumbani, halafu mimi na wewe hatuna mahusiano, hii ilikuwa ni kazi tu. Kutokana kwamba mke wako ameshakuja, acha abebe majukumu yake, mimi acha nirudi nyumbani nikaendelea na harakati zangu kama kawaida. Basi binti akabeba begi lake, ndo huyo akasepa zake. Davis aliumia kweli kweli yani, maana kwa sasa anampenda kweli kweli huyu bidada. Sasa mida ya night night wakiwa wamelala, Loretta anataka mchizi amtembezee stiki. Mwamba akamwambia sikiza nikwambie kitu, mimi siwezi nikafanya kitu chochote kile na wewe. Kwa sasa nina mwanamke ninayempenda na nadhani unamjua. Binti akamwambia mimi kiukweli siwezi nikavumilia. Daktari aliniambia nifanye hiki kitu na baba wa mtoto wangu. Sasa baba wa mtoto wangu ni wewe, unataka mimi nikafanye?